Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Music Attraction. Karibu tena kupitia AVmediaTz. Bana, leo nimeamua kusogezea moja kati ya exclusive interview ya kushangaza sana. Katika mihangaiko yangu bwana, kuna dogo ambaye nilimsikia kwamba anapenda sana the way Baba Levo anavyofanya. Ilinistaajabisha kivipi na inakuwa vipi. Bana, leo niko na Hunter Killer kupitia AVmediaTz, tunaenda kumsikiliza bwana, inakuwaje, kwa nini Baba Levo na nini, kuna story behind kuhusu Baba Levo kwamba ilikuwaje. Of course sitaki kumaliza kwenye intro. Bana Hunter vipi?
Fresh inakuwaje kaka?
Shwari.
Fresh kabisa.
Hivi nikikuita Hunter B Levo nakuwa nakosea?
Ah, itakuwa unyama sana. Kizazi sana.
Kwa nini sana una mtu akikurelate wewe na Baba Levo unaona kama unyama sana?
Nilete kwa sababu Baba Levo ni mtu ambaye nimekuwa nikimfuatilia muda mrefu sana. Baba Levo kwanza mimi naweza nikasema teacher. Ni teacher kwa upande wangu mimi na hata kwa jamii kwa ujumla, kwa sababu Baba Levo ni mtu ambaye anafanya poa sana kwenye mziki. Vile vile nimekuwa nikiiga vitu anavyokuwa anafanya yeye. Unaona? Kwa mfano the way anavyokuwa anaishi maisha yake. Kwa sababu Baba Levo ukimwangalia, Baba Levo yuko open sana. Ni muwazi sana, anaongea vitu ambavyo kwa mtu mwingine ambaye yani hawezi akafikiria kwa undani zaidi, anaweza kaona kama vile Baba Levo anazingua.
Anazingua na nini? Bana Hunter hapo hapo. Sababu moja ambayo imefanya mimi nikakutafuta leo tupige story kupitia AVmediaTz. Bwana nasikia bwana back in the days zamani kidogo. Wewe ni asili yako ni mtu wa Kigoma eh?
Yeah, of course.
Bana nasikiaga uliwahi kwenda kwa Baba Levo pale wakakufukuza. I don't know the story if is true or not. Kwa sababu nilishawahi kupiga story pia na Baba Levo akasema yeye ni mmoja kati ya watu ambaye ametumika sana kuwasaidia watu. Nilivyosikia story kuhusu wewe kwamba kuna siku ulishawahi kwenda kwa Baba Levo nyumbani kwao kabisa Kigoma, of course. Mapokezi yake hayakuwa mazuri. Nikaamua kupiga story na yeye. This issue is true or not?
Ah, hii issue sio kweli. Baba Levo, kwanza Baba Levo ni mtu ambaye anakubalika sana nyumbani.
Kigoma.
Ah, anakubalika sana, anakubalika sana. Yaani asikwambie mtu kama Baba Levo sasa akifika nyumbani inakuwa vipi. Hapana, Baba Levo ni mtu ambaye anakubalika sana nyumbani. Kwanza Baba Levo niseme yani ni mtu ambaye ana nyota. Nakumbuka kipindi cha nyuma Baba Levo alipata tatizo ambayo alifungwa. Sasa nilikuwa ni issue moja ambayo inahusiana na mambo ya serikali, lakini alifungwa. Lakini baada ya kufungwa alipotoka ikawa kama vile nyota yake ndo imewaka zaidi yani.
Inang'aa.
Yani tunaweza kusema Marekani mweusi. Unajua Marekani wanavyokuaga, yani akifungwa lakini akija ambaye anafanya muziki akifungwa akija kutoka kwenye nani rock up anakuwa nyota yake imewaka sana. Kwa Baba Levo mimi namfananisha na Marekani mweusi. Kwa sababu alipotoka tu hivi nyota yake ikawaka sana, na hata nyumbani wanamkubali sana. Na hata hapa mjini wanamkubali. Tanzania kiujumla, East Africa watu wanamkubali ambao wanajua muziki na ambao wanajua maisha. Maana kuna wengine yani wanafuata tu mkumbo kusema si chawa chawa. Hapana, lakini Baba Levo ni mtu ambaye yani yuko smart sana hata kwenye maamuzi yake.
Sawa. Bwana Hunter, kuna vitu vingi ambavyo vimefanya mimi nimemtafuta Hunter Killer. Stories ni nyingi sana kuhusu mshikaji na Baba Levo. Of course nilikuwa nataka hold the story behind. Inakuwaje hapa? Nasikia kuna kipindi ulitakaga kunywa sumu, sijui ulitakaga sijui kujinyonga kwa sababu ya kutaka kumuona mshikaji na hukuweza kumuona mshikaji. Namzungumzia Baba Levo hapa. Ilikuwaje hiyo story?
Ah, hiyo story ilikuwa maana nakumbuka alipokuja nyumbani Baba Levo, sawa? Amekuja pale nyumbani, nilikuwa natafuta ile nafasi ya kukutana naye kwa sababu tunakuwa tuko watu wengi, unaona? Ile
Kwa ni mtu kidogo ambaye anagombaniwa gombaniwa.
yani ni mtu wa watu. Yaani Baba Levo asikwambie mtu ni mtu wa watu. Unaona, nikawa natafuta ile chance ambayo at least hata kidogo anione. Najua ni watu wengi ambao tuko pale na sio mimi peke yangu tu. Maana yule ni teacher wa watu wengi ambao wako smart lakini ambao wana
Baba Levo ni teacher wa muziki wa watu wengi.
Of course Baba Levo ni teacher.
Uko serious kweli bro?
Kwa watu wengine ambao wananisikiliza anaweza kaona labda pengine dogo si imekuwa vipi. Lakini mimi kiukweli hata pale mtaani kwangu ambao nakaa, yani washikaji wangu, oh ya, vipi mzee wangu, mbona Baba Levo namkubali sana? Hadi wengine wananiita, ah, dogo fundi manyumba, nikamwambia of course.
Siku hizi mtaani unaitwa fundi manyumba kwa sababu ya kumpenda mshikaji.
Fundi manyumba.
Sana sana sana.
Mm.
Lakini wengine wanakuuliza mbona uendani na Baba Levo afu Baba Levo namkubali?
Mm.
Kwa Baba Levo wewe utaona tuendane, lakini mind na Baba Levo tunaendana sana. Mimi Baba Levo nimeanza kumfuatilia kitambo sana, niko bado mdogo.
Mm.
Nilikuwa naangalia nyendo ambazo anazoishi.
Mm.
Unaona? Kwanza ni ajabu sana, Baba Levo ni msanii wa zamani sana.
Mm.
Unaona? Ni wa zamani. Kwanza kwa upande wangu mimi ni teacher au naweza nikamuita baba.
Mm.
Kwa sababu mimi nimeanza kumsikia niko bado mdogo sana.
Mm. Mm.
Unaona? Hasa ni ajabu sana, ni wasanii wangapi ambao wameanza kitambo lakini sasa hatuwasikii, lakini Baba Levo anasikika hadi saizi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo ni ana nyota kubwa. Kwa hiyo ni mtu wa watu.
Sawa, wewe unampenda Baba Levo kwa sababu na wewe unafanya muziki anta?
Hapana, sio kama nampenda kwa sababu na mimi nafanya muziki.
Mm.
Nampenda yani kiujumla, tunafanya muziki, nampenda.
Mm.
Ndio maana kama nilivyosema ni teacher.
Mm.
Kwa hiyo nikisema teacher ni teacher wa maisha yangu.
Mm.
Na nikisema maisha yangu kwa namaanisha muziki.
Mm. Mm. Bwana, of course Baba Levo akipata nafasi ya kuangalia hii interview, cha kwanza inabidi atambue kwamba wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unamappreciate sana.
Sana namkubali sana bro.
Unamkubali sana Baba Levo, sawa. Unatamani kuwepo kwenye lebo yake?
Sana. Hiyo ni ndoto yangu ya muda mrefu sana. Na itapendeza sana sana.
Mm. Mm.
Yaani nashindwa hata nieleze vipi yani. Nashindwa hata nieleze vipi yani kwa sababu yani ni ndoto yangu.
Mm. Mm.
Kwanza natamani sana hata nikutane naye tu Baba Levo kwanza.
Mm. Sawa, hapo hapo. Siku kukutana na Baba Levo, kitu gani cha kwanza ambacho utamwambia?
Siku nikutana na Baba Levo.
Mm.
Da. Cha kwanza ambacho mimi nitaongea na Baba Levo, nitamwambia kwanza bro, mimi ni mtu ambaye wewe ni teacher.
Mm. Mm.
Wewe ni mwalimu wangu. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana kukutana na wewe mwalimu wangu.
Mm.
Kwa hiyo na imani kama nilikuwa mbali nilikuwa najifunza vitu vingi, sasa niko karibu na wewe, kwa hiyo na imani nitakuwa zaidi.
Mm.
Naona kingine, kwa mfano kama mimi sina nini, sina management, naona niko peke yangu, labda tu na washikaji zangu ambao nakuwa nakushauri, wewe pita njia hii, pita hii.
Mm. Mm.
Na kama wewe labda hivyo bro, kama siku nyingine ulivyonishauri kufanya vitu fulani, pita hivi na hivi, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yani Baba Levo nitamuomba kwamba labda nini anipe labda nini management niwe chini yake, kwa sababu ni ndoto yangu ambayo naitamani sana kwa muda mrefu.
Mm. Mm. Sawa, umeanza kufanya muziki lini bwana?
Mimi muziki nimeanza kitambo bro.
Mm.
Kwa sababu ni kipaji changu, nimeanza nikiwa mdogo sana nafanya muziki.
Mm.
Unaona kipindi hicho niko bado mdogo sana, niko chekechea nakumbuka kipindi hicho.
Mm.
Nika zile, unajua zile mnapokuwa mko shule, wale watoto watukutu watukutu, hasa na mimi ndo nilikuwa miongoni mwa watoto.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa napitia ile gap labda kuwaimbisha wenzako maua mazuri sijui nini hivyo, mchaka mchaka pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo zile ninavyokuwa naenda, kumbe nilikuwa na kipaji ambacho kiko ndani mwangu.
Mm.
Walimu ikifika labda mahafali, mwambia kuna mahafali, mnajiandaa pale, mnaimba, kama kuna maigizo mnafanya.
Mm.
Kwa hiyo ikaenda hiyo, nikaanza darasa la kwanza pale, ikapita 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 mpaka form 4 ninamaliza pale hivyo. Basi nikaingia mtaani nikaanza mziki hivyo rasmi.
Mm.
Nilishindwa kuendelea na masomo yangu kwa sababu matatizo ya kifamilia. So unajua familia zetu za kidogo ziko duni kidogo na kwa sio poa.
Mm. Kimaskini au? Mm.
Unaona, nikaanza pale mziki wangu mtaani hivyo, lakini kutokana kwamba na mimi nakuwa na nini ile kipaji ambacho kinakuwa ni freestyle, kwa sababu mimi nafanya freestyle sana bro.
Bongo kuna wasanii wengi sana na wanafanya vizuri. Of course kuna Harmonize, kuna Diamond na kuna Kings Music. Yani nimekutajia masio ambao wana hizo label. Ikitokea nafasi tuachane kidogo na Baba Levo. Ikitokea nafasi ya nafasi zote hizo zinakuja, unaambiwa chagua sehemu moja ambayo unataka wakasimamia muziki wako, ni sehemu gani ambayo labda tunaweza tukakaa?
Hapo inakuwa kwa sababu wote tunawakubali sana. Wewe bro, unahisi labda sehemu gani ambayo naweza nikafit? Hebu nichagulie.
Wewe au unaweza ukamuuliza brother yako behind the camera pia, aba pengine anaweza kusaidia mawazo, labda ni sehemu gani ambayo unahisi unaweza ukafit na nini?
Kwa sababu unajua nikiangalia upande wangu, tukianza na Simba Diamond Platnumz, ni msanii ambaye anafanya vyema sana East Africa, Tanzania na dunia kiujumla.
Mm. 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 Mm.
Unaona, ni mtu ambaye namkubali sana.
Mm.
Kuna nani, Harmonize. Harmonize naye Konde Boy mjeshi anafanya muziki vizuri, naye anawakilisha Nani Tanzania vizuri nje.
Mm. Mm. Mm.
Alikiba naye vile vile bra anafanya muziki mzuri sana.
Mm. Kwa hapo in short bwana, yote atakayekuja fresh yani.
Atakayekuja yote safi, kwa sababu ni watu wote ambao nawakubali sana sana.
Mm.
Kwa hiyo siwezi nikasema sijui mimi nataka niwe huku niwe huku niwe huku, hapana. Mimi kwa sababu mimi ni watu ambao nimekuwa nawaangalia.
Mm.
Sawa, ni watu ambao nimekuwa nawaangalia jinsi wanavyokuwa wanafanya muziki, na hata hivyo nimejifunza vitu vingi sana kupitia wao.
Mm.
Kwa hiyo sasa nikasema nataka niende kwa fulani, nataka niende kwa fulani, hapana.
Mm.
Mimi yote atakayekuja tunafanya kazi.
Sawa. Sawa. Kwa kumalizia malizia, kuna project zozote ambazo unazo?
Project ziko nyingi sana nimefanya, ziko nyingi, wakazicheki tu watazamaji kule YouTube, napatikana kwa jina la Hunter Killer TZ YouTube na mitandao yote ya kijamii natumia jina la Hunter Killer TZ.
Mm. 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 Mm.
Vile vile project ambazo nimefanya, unajua bro, jina la Hunter Killer.
Mm.
Unaposikia neno Hunter Killer, najua ni watu wengi sana wanajiuliza Hunter Killer maana yake ni mwindaji, muuaji.
Mm.
Kwa hiyo project ambazo zipo kiuaji zaidi.
Mm.
Zipo kizazi, zipo vizuri sana.
Hapa karibuni hatuna project yote ambayo tunategemea labda kuitoa na nini?
Hapa katikati
Mm.
project ipo, project ipo, wakasubscribe tu, wata notification itawafikia.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Inaitwaje hiyo mzee wangu?
Na kusubiri.
Kusubiri. Tuli.
Na kusubiri, yani waendelee kuisubiri na kusubiri.
Mm. Yaani nyimbo yenyewe inaitwa Kusubiri. Afu waendelee kusubiri. Umo tumechapa kitu gani humo mzee wangu? Mapenzi sana.
Of course, unajua watu sasa wanataka kubebishana, kubebishana nini.
Mm. Mm.
Mapenzi nimeimba kwa sababu nimeimba mapenzi, nyimbo ambayo inahusu mapenzi ambayo unajua sisi tunapokuwa kwenye mahusiano tunakuwa tunadanganyana vitu vingi sana.
Mm.
Endelee nao, mpenzi anakuambia mimi nakupenda, sina kwa vipi hivi na hivi, lakini mwisho wa siku hakuna chochote. Lakini nakusubiri nyimbo ambayo imezungumzia kwamba yani namsubiri mtu ambaye nilikuwa nampenda sana.
Mm.
Yani sina jinsi ya kumwacha. Pamoja na kwamba amenitenda vibaya nini, lakini nimeshindwa kumwacha kwa sababu nampenda. Kwa hiyo namsubiri arudi.